Jenerali wa Makamanda Maxwell Konde ndani ya Kilifi County, ndani ya Siri Sirini, kuna mambo kadha wa kadha mazee ndani ya hii siasa lazima tuzungumze na tunayaweka pariwanja. Kwanza, jana kumekuwa na ziara ya wabunge wote wa Pwani hapa eneo la Kaloleni, lakini vile visanga ambavyo vilifanyika pale ilikuwa ni drama tupu. Naposema drama tupu ni kwamba ile impact haikuwa felt kwamba kiongozi alikuwa na intention ya kuleta empowerment, kwa sababu vikundi ni vingi, angekuwa ametengeza ratiba ambayo inastahili kuleta empowerment. Mimi sitazungumzia kuhusu empowerment, nazungumzia kuhusu wale walioumia katika shughuli ile. Kuna mama ambaye aliweza kukanyagwa na pikipiki, ripoti ambazo tulizipata pale na ambayo alikimbizwa hospitali, hali yake si nzuri. Pia kuna yule ambaye anauguza majeraha ya baada ya mawe, nafikiri ni jiwe liliweza kumpata. Na pia kuna wale ambao walikuwa katika masufuria kule bana, katika ile event walirushana katika masufuria. Hizo ni mbwembwe za hapa na pale, lakini nataka kuzungumzia swala ambalo sisi kama wapwani ama watu kutoka eneo zima la pwani, je, ni nani msemaji wako kama mpwani? Imetokea kwamba kuna bwana mmoja ambaye amejitokeza akisema yeye ni msemaji wa pwani katika anga ya siasa, Bwana Chirau Ali Makwere ambaye alikuwa waziri wakati mmoja na akawa ambasada wa Tanzania pale, amejitokeza na kusema yeye ataongoza gurudumu la upinzani ndani ya pwani. Nimekuwa nikifuatilia comment section na mmekuwa mkizungumza kwa hasira mingi, mmekuwa mmejaa ngori, na katika ile ngori mmekuwa mnauliza who told you. Na mimi pia nataka kumuuliza Bwana Chirau Ali Makwere na ile timu yote ambayo alikuwa nayo pale, ni nani aliyemtuma kwamba sisi wa pwani tunataka twende hapa ama twende hapa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumeongea, tumesikizana, tumeelewana kuwa tunasonga mbele kama kitu kimoja kwa mambo ya uchumi, mambo ya siasa, mambo ya udugu, mambo kamili ambayo yataleta manufaa kwa sisi jamii ya Mijikenda.
Naamini kwamba wale ambao wako katika serikali, wale ambao wako katika upinzani, hakuna mwanasiasa ambaye amekaa na wananchi akajua ile changamoto ambayo wananchi wanapitia. Na sisi kama Wamijikenda, ikiwa tutajiweka katika jamii, basi inatupasa kwamba ndio tupate msemaji, ni sote tuwe tumezungumza, tumeelewana na tukamchagua. Hawa wanaojiita wasemaji wa pwani, ni nani aliyewachagua? Nikirudi katika swala ambalo Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliingia pwani na kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao hao ni retirees, wameretire tayari, wako katika wengine wanakula pension zao na wanasema kwamba wanataka kutupangia. Hii miaka yote hawa jamaa walikuwa wapi? Hawakupangia wa pwani.
Tumekubali na tunatembea pamoja na wao na hakuna kurudi nyuma, na ni sisi Mijikenda sote ambao tuko tayari kwa hali yoyote ile. Usalama upo na tumeshikana na wale ambao kwa hakika tumeangalia hali ilivyo Kenya, msimamo wao ni sawasawa na wetu. Sisi sote tutafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na wengine wote wale ambao wanakuwa pamoja.
Hilo ni swali tunajiuliza. The likes of Morris Dzoro. In fact, watu walikufa hapa Mariakani katika daraja wakati wewe ni waziri. Ulishindwa kuleta helikopta tu iokoe wale watu. Baadaye ukaleta helikopta wakati vijana wameshakufa. Haukuweza kupanga Kaloleni wakati huo, haukuweza kupanga Pwani wakati huo, wakati hata ulikuwa waziri. Saizi utatuokoa na nini kama wapwani? The likes of nimeona kina Kazungu Kambi, hiyo grupu yote pale. Swali ni je, hii miaka yote umekuwa katika lands, umekuwa katika wizara tofauti tofauti, mbona hukutetea wapwani? Saizi imeelekea wakati wa election Ndio unajitokeza kwamba wacha mimi naongea kwa niaba ya wapwani. Back to Riggy G ni kwamba anasema kwamba anazungumza kuhusu ajenda ya poti, na hiyo hiyo ndo alizungumza wakati yuko na Mheshimiwa Rais. Amezungumza kuhusu madini, yale mambo anayozungumza ni the same same script alikuja wakati yuko chini ya UDA. Wapwani tuamke jamani, na kama ni kuamka, tusienende, tusipelekwe na wave ya watu. Lazima tuwe na mazungumzo, lazima tujadiliane.
Ya kwamba uchumi wao umevamiwa na familia moja na wananchi wamehangaika. Badali ya Mombasa ambaye ndio nasaidia wakaaji wa pwani, hasa hao Mijikenda, imenyakuliwa na
Mambo haya ambayo Bwana Riggy G anazungumza ni yale yale tumekuwa tukiimbiwa, na ndio hayo hawa viongozi wengine ambao wako katika serikali wanatuonyesha kwamba pia kwamba suluhisho ipo. Ikiwa ni tatizo la ardhi ambayo wanaifanyia siasa, tumeona title deed zikipeanwa, na nafikiri wakati pia Mheshimiwa Rais alipoapishwa tuliona poti ikiregeshwa. Sasa anapozungumza jamii moja imechukua kila kitu hii pwani. Pwani si Mombasa peke yake, pwani ni Kwale, pwani ni Lamu, na pwani ni Taita Taveta pia iko pwani. Unapozungumzia pwani huwezi wacha Taita Taveta ndani. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na ile press conference jana, nafikiri inabidi wafanye some little homework. Kufikia sasa, maoni yangu binafsi kama jenerali wa makamanda, upinzani bado wanahitaji kufanya kazi ndani ya eneo la pwani ndio wajiite wapinzani. Tutazidi kujadiliana, tutazidi kuchambua mahali hapa hapa tukiwa hapa. Niite jenerali wa makamanda Maxwell Konde. Tutazidi hadi wakati mwingine.